الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabla sijaelezea fadhlul ulama, inabidi nielezee jambo muhimu baada ya ilmu ambalo ni alhirs ala tatbiq alilmi lilislam, kufanya pupa kutekeleza ilmu baada ya kusoma na kujua ni lazima al-amal, kama alivyosema Sheikhul Islam, al-ilmu wal-amal wad-da'watu ilayhi was-sabru 'ala al-adha fihi. Amal ndio natija ya ilmu, thamaratul ilmi al-amal, natija ya ilmu ni utekelezaji wa ilmu hiyo. Haitoshi kwamba mtu amesoma tu lakini hana amal, ni lazima kufanya amal. Huwezi ukasoma ikawa una ilmu tu watembea lakini huswali. Una ilmu unayo nyingi kichwani lakini somo ya Ramadhani hufungi. Hiyo si ilmu, hiyo si ilmu. Kwa lazima amal, kuswali swala za faradhi, za sunna, kufunga saumu ya faradhi, ya sunna, kiasi cha uwezo wako. As-salaf radhiyallahu ta'ala alayhim walikuwa yuqrinuna al-ilma bil-amal, wanakutasha ilmu kwa amal, sababu amal ndio inaomnasua mtu na makamio ya adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka waid ya adhabu, makamio ya adhabu kwa walio na ilmu lakini hawana utekelezaji wa ilmu yao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema mambo ambayo hamyafanyi? Ghadhabu ya Allah inakuwa kubwa kusema mtu jambo ambalo halifanyi. Kwa hiyo hii ni waid ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutokuwa na amal, utekelezaji wa ilmu. Kadhalik al-amal inamnasua mtu na sifa mbaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu Mayahudi kwa sifa mbaya katika Qur'an, katika suratu Al-Jum'a, faqala ta'ala mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mfano wa wale waliopewa Taurah, Mayahudi, Taurat ya Nabii Musa alayhi salam, wakaisoma wakajua haki, kisha wasiifuate haki ile, wakabaki katika ukafiri wao. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wa wale waliopewa Taurati kisha wasiibebe wakaitekeleza, ni kama mfano wa punda anayebeba mizigo ya vitabu. Punda si abeba nazi, Sasa akabebeshwa mizigo ya vitabu, matafsiri, vitabu vya tauhidi nini, anajua thamani yake? Hajui thamani yake. Kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, ni mfano mbaya wa hawa watu wanaokadhibisha aya za Allah, na Allah hawaongozi watu hawa madhalim. Kadhalik utekelezaji wa ilmu, alamalu bililm, ni kufikia kwenye jambo mtu alilolikusudia la kutafuta ilmu. Unapotafuta ilmu ukajua wewe nia yako ni kuitekeleza ilmu hiyo, kwa kufanya amal ni kutekeleza ile nia yako ya kutafuta ilmu. Walidhalik yaqulu al-Fudayl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, la yazalu al-alimu jahilan bima amil hatta ya'mala bihi fa idha amila bihi kana alima. Alim hawezi kuitwa ni alim mpaka itekeleze hiyo ilmu yake. La yazalu alalimu jahilan bima amila hatta ya'mala bihi. Alim anakuwa ni jahil mpaka atekeleze ilmu yake, ndio hapo ataitwa alim. Qala fa idha amila bihi kana alima, akisha kuwa na utekelezaji wa ilmu yake huyo sasa ni alim. Lakini mtu amesoma akajua, lakini hana amal, haitwi ni alimu huyo, bado anaitwa ni jahil. Walidhalika Sufyan ibn Uyayna rahimahullah yaqul alilmu in lam yanfa'ka dharrak, elimu isipokunufaisha itakudhuru. Alilmu in lam yanfa'ka dharrak, elimu isipokunufaisha itakudhuru. Sababu gani? Huitumii, huitekelezi, hapo ndio itakudhuru. Sasa ikiwa huitekelezi itakudhuru, ikiwa unaitekeleza itakupa manufaa na faida nyingi ukiwa ni mtekelezaji wa ilmu yako. Lakini kinyume chake, usipokuwa na amal, elimu hiyo itakudhuru, bali itakuwa ni hoja dhidi yako elimu hiyo. Walidhalik qala alqail idha alilmu lam ta'mal bihi kana hujjatan alayka wa lam tu'dhar bima anta hamiluhu fa in kunta qad absarta hadha fa innama yusaddiqu qawla almar'i ma huwa fa'iluhu. Idha alilmu lam ta'mal bihi kana hujja alayka, ikiwa elimu hujaitekeleza, hujaifanyia kazi, hufanye amal za ilmu yako, kana hujjatan alayka, elimu hiyo inakuwa ni hoja dhidi yako. Walam tu'dhar bima anta hamilu, wala hutapewa udhuru na hiyo uliyochukua katika ilmu. Huna udhuru, umesoma ukajua, huna udhuru wa kutoitekeleza elimu yako. Fa in kunta qad absarta hadha, ukiwa umelijua hili, fa innama yusaddiqu qawla almar'i ma huwa fa'ilu, hakuna vingine yanayosadikisha maneno ya mtu ni vile vitendo vyake. Vitendo ndio vinavyosadikisha kwamba huyu amesoma. Abul Ali Ar-Riyahi, Rufai ibn Mihran At-Tabi'i al-Jalil, huyu alidiriki ujahilia katika zama za Mtume sallam. Wanasema maulama alikuwa bado mdogo, akasilimu katika khilafati Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abul Ali Ar-Riyahi rahimahullah qala, katika wasia wake, taallamu al-ilma, someni ilmu, jifundisheni ilmu hii ya dini. Fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu, mkishajisoma mkishasoma mkajua, msiiwache, itekelezeni. Taallamu alilma, jifundisheni ilmu, shikamaneni na ilmu. Haitoshi kwamba mtu ni Muislamu tu lakini hasomi, hajui chochote katika Uislamu wala hataki kusoma, bali hii ni katika ridda, Katika Nawaqidhul Islam alizoelezea Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake Nawaqidhul Islam, soma kile utaona katika Nawaqidhul Islam ni mtu kuwa ni Muislamu lakini al-i'radu 'anid din, la yata'allamuhu wala ya'malu bihi. Yeye ni Muislamu lakini anapuuza dini, haisomi dini, hafanyi amali yoyote, ni Muislamu tu yumo yumo. Hii ni ridda, ni katika Nawaqidhul Islam. Kwa lazima kusoma ilmu na kutekeleza. Taallamu lislam, usomeni Uislamu, muujue Uislamu, ujueni Uislamu ni upi. Haitoshi mtu kuwa ni Muislamu tu, lakini mtu akiuliza au Uislamu ni nini? Uislamu dini ya haki. Tutaka taarifu ya Uislamu, maelezo kamili ya Uislamu ni nini? Islam ni dini ya Allah bwana, ndio dini ya mitume wote. Bwana, usibabaishe shehe. Mal Islam, ma taarifu lislam, nini Uislamu, maelezo yake ni nini? Mtu hajui. Wengi wapo namna hiyo. Taalamu lislam, ujue Uislamu ni nini, nguzo za Uislamu ni ngapi, ni zipi, nguzo za imani ni ngapi, ni zipi, nguzo za ihsan ni ngapi, maratibu dini ujue zote. Taalamu lislam, jifunzeni Uislamu, muujue Uislamu ni nini. Fa idha taallamtumuhu, mkishausoma mkaujua, fala targhabu anhu, msiuache. Nini maana targhabu anhu? Msiuache, yani utekelezeni. Sasa ukishasoma ukajua, alamal, tekeleza. Haitoshi kwamba mtu amejua tu, lazima aitekeleze ilmu yake, na vinginevyo kuna watu wengi wamesoma, kuna watu wengi wamesoma, wengine wametunga vitabu, rasaili wakatunga, lakini alamal mafi, hakuna amal, hakuna utekelezaji. Kama hao Mayahudi walisoma Taurati wakaijua, wakajua haki, wakajua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamjua Mtume kama wanavyojua watoto wao, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Lakini je, walifuata haki? Wakawacha haki. Kwa sababu gani? Wamewacha utekelezaji wa Taurati, wakabaki ni makafiri. Kwa hiyo haitoshi kusoma, lazima amal, la budda min al-amal. Taallamu al-islam fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu. Thumma qala wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, shikamaneni na njia hii iliyo sawasawa iliyonyooka, kwani ndio Uislamu. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, jilazimisheni kufuata njia hiyo iliyonyooka, kwani ndio Uislamu. Njia hii njia ya Allah, hii njia ya Allah hii. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wa alaykum bis-sirati almustaqim fa innahu alislam, njia hii iliyonyoka ndiyo njia ya Allah, ndiyo njia ambayo Allah ametuamrisha tumuombe Allah kila tunaposali, kila tunaposoma suratul Fatiha tunasoma nini? Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka hii yako. Kila tunaposoma suratul Fatiha tunamuomba Allah, hii ni dua adhim, ihdina siratal mustaqim. Njia kina nani? Njia ya salaf, siratal ladhina an'amta alayhim. Man alladhina an'ama Allahu alayhim? Waman yuti Allaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tunamuomba Allah atuongoze njia ya hao salafu saleh ambao ni mitume na siddiqin. Mani siddiqun? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, masahaba na wengineo. Daraja ya pili baada ya utume ni martabatu siddiqiyya, wasema kweli.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. As-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim. Idhan wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam. Njia hii iliyonyooka, njia ya Allah na njia waliofuata salaf, ndio Uislamu, ndio Uislamu sahihi. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam. Thumma qala rahimahullah, wala tataharrafu ani sirati yaminan wala shimala, msipotoke mkaiwacha njia hii mkenda kulia na kushoto, msiiwache njia hii. Ukiwafikishwa kusoma ukatekeleza, halafu jilazimishe kufuata njia hii iliyonyoka, usiende kulia wala kushoto, njia ya Allah tu. Njia ya kulia na kushoto njia za bid'a, ndizo alizosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun. Msifuate njia hizi nyingine zikakufarikisheni mkawacha njia hii iliyonyoka. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun. Idhan wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam wala tataharrafu 'ani as-sirati yaminan wala shimalan. Thumma qala rahimahullah, wa alaykum bisunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa iyyakum wal ahwa. Pia jilazimisheni kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tekelezeni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndivyo anavyoamrisha Abul Ali Ar-Riyahi rahimahullah. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajidh. Jilazimisheni kutekeleza sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa, sunna za Mtume sallam. Sisi tulabu ilmi ni aula kutekeleza sunna za Mtume kuliko awamu. Tunatakiwa tutekeleze sunna za Mtume sallam sisi wa mwanzo, sisi ndiyo kioo cha jamii, sio hawa wanaojiita vioo vya jamii. Sisi tulabu ilm as-salafiyun, sisi ndio vioo vya jamii. Watu wanatuangalia sisi. Je, wale wanatekeleza sunna? Je, wanatekeleza sunna za Mtume hawa? Ni wachache katika sisi pia wanaotekeleza sunna. Hanani mwenye mswaki ule asiwaku mataharatun lilfami mardhatun lirabbi? Nani katika sisi? Wachache wanao, lakini wengi hatuna sunna ya mswaki. Ni katika sunna mahjura. Wa alaikum bisunnati nabii sallam, tekelezeni, jilazimisheni kutekeleza sunna za Mtume sallam. Wa iyyakum wa haulai wal ahwa, tahadharini na ahwa bid'a na watu wa bid'a, walinganizi wa bid'a. Tahadharini na bid'a, pia tahadharini na walinganizi wa bid'a. Kuna walinganizi wa bid'a tunawajua sote hapa, tunawajua, hatuna haja ya kuwataja hapa. Nyinyi pia mwawajua kuliko mimi hapa, nyinyi mwawajua zaidi kuliko mimi. Wanajitokeza katika mitandao. Kuna sufi mmoja alijitokeza afundisha sala. Nyinyi mnazo klipu hizo, sisi tulirushiwa kule, afundisha sala, makosa matupu. Sijui swali vipi, sijui afundisha vipi ya watu. Asema unarukuu, unaweza ukarukuu na kusujudu ukawa kimya. Tashahudi ya kwanza ni sunna, waweza ukaiwacha, hakuna swala hivyo. Mtume akasema kafundisha hivyo, ndio Mtume alivyofundisha hivyo kwamba rukuu zile tasbihatu rukuu wa sujud ni sunna, unaweza ukaziwacha. La, hizi ni wajibati. Wajibu wa sala ukiuacha kwa makusudi, sala ni batila. Ukiwacha kwa kusahau, lazima kusujudu sujudu sahau. Huwa asema waweza ukasujudu kimya, usiseme chochote. Sala vipi? Tashahudi ya kwanza waweza ukaiwacha. Sufi huyo mkubwa, ni sufi mkubwa huyo wa kutegemewa.
Sasa ndio tahadharini na ahlul ahwa, tahadharini na watu wa bid'a. Watu wafanya dawa ya tauhidi na sunna, wao wafanya dawa ya shirki na bid'a, si ndio? Ndio dawa yao, kuhimiza watu kwenda maulidini na kufanya maulidi, ndio dawa yao. Wewe uliona wapi sufi akasimama akaelezea tauhidi mwanzo mpaka mwisho na shirki? Mani huyo sufi gani huyo? Hamna, hakuna sufi wa hivyo. Dawa yao ni hiyo tu, bid'a. Hirizi zinafaa, hirizi hazina neno, hazina neno. Wewe si unamtegemea Allah, wewe funga tu, itakuwaje huko amtegemea Allah huko afunga hirizi? Ndio vipi sasa? Utachangaje vipi baina ya tauhid na shirki? Tauhidi inajitoa, mtu anabaki ni mshirikina. Kwa hiyo taallamu alilm, taallamu alislam, fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu, msiuache mkishasoma, yani tekelezeni yale mliyosoma, mtekeleze. Alilmu wal amal, lazima ilmu na amal, utekelezaji wa ilmu hiyo. Idhan katika nusus zinazohimiza jambo hili la amal, maulama wametaja nususi nyingi za kuhimiza jambo hili la utekelezaji wa ilmu, kwa sababu kuna faida gani sasa ya kusoma? Wewe umesoma ili ufanye nini? Ujue tu halafu basi. Wasoma halafu ukishajua wabasi, wabaki na elimu yako kifuani kwako na kichwani chako, basi ufanye amali yote. Sasa umesoma nini? Faida gani ya kusoma? Uenda kusema nini huko kwa Allah Azza wa Jalla? Umesoma nini? Haya, ukishasoma alafu ulifanya nini? Huna la kufanya, huna la kujibu. Kwa lazima alilmu wal amal. Baada ya kuelezea ilmu na amal, ashay'u bishay'i yudhkar. Mtu ukielezea tauhid lazima uelezee na kinyume chake shirki. Ukielezea sunna lazima uelezee na kinyume chake bid'a. Sasa kinyume cha ilmu ni jahal. Kinyume cha ilmu ni jahal. Uislamu unapiga vita ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha jambo la ujinga, na ujinga ni sababu ya upuuzaji wa wapuuzaji. Wale wanaopuuza da'watul anbiya'i war rusul, sababu yao kubwa ni jahal, ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kauli Nabii Nuh alayhi salam, alipelekwa kwa jamaa zake akaishi miaka 1000 kasoro 50, dawa tu, dawa ya tauhid na kukataza ushirikina. Nabii Nuh miaka 1000 kasoro 50 anawalingania jamaa zake, na jamaa zake jinsi walivyokuwa na inadi, wanatia vidole vyao masikioni, hawataki kusikiliza dawa ya haki. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Watu walikuwa na inadi kubwa namna hiyo, hawataki kusikia dawa ya tauhid. Qaumu Nuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala akimuelezea Nabii Nuh alivyowaambia jamaa zake, ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Enyi jamaa zangu, mimi siwaombi nyinyi mali yoyote katika dawa hii. In ajriya illa ala Allah, hayakuwa malipo yangu isipokuwa kwa Allah, na sikuwa mimi mwenye kuwafukuza walioniamini. Wao watakutana na Mola wao, lakini mimi naona ninyi ni watu wajinga. Idhan ujinga ni sababu iliyowafanya kaumu Nuh kutomfuata Nabii Nuh alayhi salam na kutomwamini Nabii Nuh. Ujinga. Kadhalik ujinga ndio uliowafanya kaumu Lut kufanya vitendo vyao hivyo vichafu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Hivi nyinyi mwawaingilia wanaume kwa matamanio badala ya wanawake, nyinyi ni watu wajinga. Ujinga jinsi ulivyo mbaya. Kwa hiyo usiposoma ilmu hii ukajua ilmu hii na ukatekeleza, utabaki mjinga. Nani anayekubali kuitwa mjinga? Hakuna anayekubali kuitwa mjinga, hakuna hata mmoja. Kuonesha fadhila za ilmu, hakuna hata mmoja anayekubali kuitwa mjinga. Ukiitwa mjinga utapigana wewe ngumi kweli kweli. Nini huu kaniita mjinga? Si usome ujue, usiitwe mjinga, soma uwe na ilmu. Kadhalik jahal ndiyo inayosababisha ushirikina, kumfanyia ushirikina Allah na kuabudu vitu vingine baada ya Allah, sababu ni jahal. Nabii Musa na jamaa zake walipitia katika mti wakamwambia, e Musa, tujalie nasi Mola kama hao walivyo na Mola wao. Qala innakum qaumun tajhalun, akamwambia nyinyi ni watu msiojua, wajinga. Kwa ujinga ni sababu ya ushirikina. Kadhalik ujinga ni sababu ya maasia. Mtu asipomjua Allah sawa sawa, asipomjua Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wake, asipojua adhabu yake, anaingia katika maasia kwa sababu ya ujinga. Yaqulu Abu al-Ali ar-Riyahi rahimahullah, sa'altu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an qawlihi ta'ala innama at-taubatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala. Innama at-taubatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala. Faqalu li kullu man 'asa Allah fahuwa jahil. Toba Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna vingine, kutubia kwa Allah ni kwa wale ambao wanafanya maasi ya bijahala, kwa ujinga. Asema nikauliza masahaba wa Mtume sallam kuhusu aya hii, wakasema kullu man asa Allah fahuwa jahil, kila anayemwasi Allah ni jahil. Haina maana kwamba mtu akifanya maasi na huku anajua kwamba hawezi akatubia, haina maana hiyo, haina maana hiyo. Lakini huyu hajamjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hajamjua vizuri Allah subhanahu. Akimjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa, hawezi akafanya maasi akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini toba, Allah subhanahu wa ta'ala, man taba taba Allahu alayhi, anayetubia kwa Allah, Allah anamsamehe, hakuna shaka hilo. Fi sahihain, kuelezea ujinga, yaqulu an-nabiy sallam min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam inna min ashrati as-sa'a an yurfa'a al-ilmu wa yathbuta al-jahl. Katika alama za kiyama ni kuondoshwa ilmu na ikathubutu jahal, ujinga. Ujinga ukikithiri ni katika alama za kiyama. Wa fi riwaya an yaqilla al-ilmu wa yadhhara al-jahl, ni ilmu kuwa chache na kudhihiri ujinga. Wa fi riwaya an yurfa al-ilmu wa yakthura al-jahlu, kuondoshwa ilmu na kukithiri ujinga ni katika alama za kiyama. Yaqulu Abu Darda as-sahabi al-jalil, inna akhwafa ma akhafu idha waqaftu ala al-hisab an yuqala li wa qad alimta famadha amilta fima alimta. Anasema jambo kubwa ninaliogopa sana mimi nikisimama kwa Allah wakati wa hisabu ni kuambiwa waqad alimta famadha amilta fima alimta, wewe umekushajua ukasoma, umefanya vitendo gani? Famadha amilta fima alimta, umefanya amali gani katika hao uliyojua?
Amal, alilmu wal amal, ilmu na amal. Kwa kutofanya amal ni katika ujinga. Umesomea nini za kama ufanya amal, umesomea nini? Kadhalik min aljahl, kutofahamu dalili na kuiweka mahali pake ni katika jahl. Kutofahamu dalili ya nasi yoyote min nususi alkitabi wa sunna, halafu usiiweke mahali pake. Walidhalik Allah subhanahu wa ta'ala amewataja makhawarij na akawasifu, qala yaqrauna alquran, Mtume sallam alivyowasifu, yaqrauna alqurana la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Makhawarij kwa sababu ya ujinga wao wa kutofahamu dalili za Qur'ani na Sunna, ndio wamewaingiza katika ujinga wao ule wa kufanya vitendo ambavyo viko nje ya dini, mpaka Mtume akawasifu yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, kwa sababu ya ujinga wao, ujinga. Kwa hiyo ujinga ni jambo ambalo Uislamu unalipiga vita. Haki kubwa walionao maulama wa sunna baada ya haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ni huququl ulama al-amilin alwasita, ambao ndio wasita baina rasuli sallallahu alaihi wasallam wa baina ummatihi fi tablighi dinihi wa bayani shari'atihi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubora ni makhalifa wanne, hakuna shaka makhalifa wanne, Abu Bakr ni Siddiq, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Kwa hiyo hawa ndio maulama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubora ni Abu Bakr ni Siddiq, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha wanafuatia masahaba wengine al-ashara mubasharuna bil janna na wengineo. Hawa ni maulama hawa, na lau si maulama watu wangekuwa kama wajama, hawajui kitu. Kwa hiyo haki kubwa walizonazo maulama, bali ni kuliko haki za wazazi. Haki za maulama ni kuliko haki za wazazi, sababu mzazi anategemea mtoto wake afundishwe kule madarasa, afundishwe. Kwa hiyo haki za maulama ni haki kubwa hata kuliko haki za wazazi. Wazazi wengine hawajasoma, wanapeleka watoto tu madarasa, wao wenyewe hawajui hata kufundisha ile alif ba pia hajui mzazi, ambapo mzazi anatakiwa awe ni madarasa ya kwanza ya mtoto mzazi. Mzazi wewe mfundishe mtoto wako kwanza, usilaumu tu walimu huko. Mbona walimu wafundishi? Wewe umemfundisha huyu kwani? Akishatoka madarasa wamsikiliza mtoto. Kwa hiyo haki za maulamaa ni haki kubwa hata kuliko wazazi. Maulamaa hawa wanafanya kazi kubwa, kazi ya kukaa wakatunga vitabu. Wa maulamaa wengine wameangukiwa na mavitabu katika maktaba zao. Maulamaa, mtu anatafuta hadithi moja, anakula tende tu na maji, atafuta hadithi moja tu na maktaba ni yake, atafuta vitabu vya hadithi, atafuta hadithi moja, anachukua tende anakula na maji tu mchana mzima, atafuta hadithi moja. Hakadha kana ulama. Maulama wana fadhila kubwa, zimekuja katika fadhila za kuelezea fadhila za maulama nususi nyingi katika Qur'an. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi fadli al-ilmi wal ulama, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Allah ameshuhudia kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika wameshuhudia hilo, na maulama ulul ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudia yeye na malaika, na akawataja ulul ilmi ni katika walioshuhudia jambo hili kubwa la tauhid, kwamba la ilaha illa Allah. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Yaqulu Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran qal fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulamai wa fadlihim. Katika aya hii kuna dalili ya kuelezea fadhila za ilmu na utukufu wa maulama na fadhila zao. Fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulamai wa fadlihim. Qala fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulama laqaranahu Allahu ta'ala bismihi wasmi malaikatihi kama qarana isma al-ulama. Anasema Al-Imam Al-Qurtubi, lau angekuwa yoyote ni mtukufu sana kuliko maulama, Allah subhanahu wa ta'ala angekutanisha jina lake huyo na jina la malaika wake kama alivyokutanisha jina la maulama. Mwanielewa? Lau kana ahadun ashrafa min alulama laqaranahu Allahu ta'ala bismihi wasmi malaikatihi kama qarana isma alulama. Allah amewataja katika jambo kubwa hili la tauhid maulama hawa. Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya hii yaqul wa fi hadhihi al-aya fadilatu al-ilmi wal ulama lianna Allah khassahum bidhikri duna al-bashar. Katika aya hii kuna kuelezea fadhila za ilmu na maulama, sababu Allah amewahusu kwa kuwataja hawa kuliko watu wengine. Watu wengine hakuwataja, amewataja maulama. Wakarana shahadatahum bishahadatihi wa shahadati malaikatihi, akakutanisha ushuhuda wao na ushuhuda wake pia na ushuhuda wa malaika wake. Wajala shahadatahum min akbari aladillati walbarahin ala tauhidihi wa dinihi wa jazaihi, akajalia ushuhuda wao ni katika dalili kubwa za tauhidi yake na dini yake na jazaa yake, malipo yake. Wa annahu yajibu ala almukallafin qabulu hadhihi ash-shahadati al-adila as-sadiqa. Anamalizia alimamu Sa'di rahimahullah, anasema na kwamba ni lazima kwa mukallafin wote kukubali ushuhuda huu, ushuhuda huo ulioadilifu ulio mkweli, kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kadhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti' Allah war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Anayemtii Allah na mtume, hao wanaomtii Allah na mtume wao watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Kina nani? Ambao ni nabiyin wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa, hao ndio wazuri kuwa ni marafiki. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii wanasema maulama, kwanza qaddama an-nabiyyin fi al-martabati al-ula, thumma ja'ala as-siddiqin wa hum al-ulama'u fi ar-rutbati ath-thaniya, thumma ja'ala ash-shuhada'a fi ar-rutbati ath-thalitha. Katika aya hii Allah amewafanya mitume ndio rutba ya kwanza, mitume minan nabiyyin, kisha daraja ya pili wasiddiqin, ja'ala as-siddiqin fi ar-rutbati ath-thaniya. Kina nani siddiqin? Maulama, mashuhada waliofariki na kuuawa katika vita vya jihadi, hao wamewekwa daraja ya tatu kuonesha utukufu wa maulama. Idhan, katika haki za maulama juu yetu ni kuwaheshimu maulama na kujua manzila yao na kufanya adabu pamoja nao na kujipamba kwa tabia zao walizokuwa nazo, sababu maulama wanathibitisha kheri katika umma. Maulama ndio warithi wa mitume. Mtume amewasifu maulama, Mtume amewasifu kwamba wao ndio warithi wake. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa innal ulamaa warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman warathu ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Mitume hawakurithisha dinar wala dirham, hakurithisha mali yote, wamerithisha ilmu. Kwa mwenye kupata ilmu huyu amepata fungu kubwa. Mtume akiwasifu maulama hawa.
Baada ya kusifiwa na Allah maulama pia wamesifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika haki za maulama juu yetu ni kurudia kwao. Tukiwa tuna matatizo tunarudi kwao, ndivyo anavyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni maulama mkiwa hamjui. Tusiwaulize watu wengine, tuwaulize maulama. Ni fadhila kubwa kuelezea kwamba maulama ndio watu wanaoulizwa maswali. Maswali wanaulizwa maulama, sisi tunafuata fatawa zao. Mashekhe maduati wanafuata fatawa za maulama katika majawabu, lakini wa kwanza kabisa wa kuulizwa ni maulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo ni moja katika haki za maulama kurejea kwao katika masala ambayo yanatutatiza. Kadhalika katika haki za maulama kwetu, taatuhum fi ghairi maasiya, ni kuwatii maulama katika isiyokuwa maasiya, kama vile al-umarau, kama vile viongozi tunavyotakiwa tuwasikilize na kuwatii fi ghairi maasiya, tuwasikilize na kuwatii katika isiyokuwa maasiya.